Dunia ina mengi yanayojiri, lakini hapa unapata
Tano za faida.
Tano za faida.
Tano za faida.
Ni Julai 9, 2025. Jina langu naitwa Betram Chopa, karibu kwenye Tano za Faida. Na leo kwa kuanzia, tutaanzia huko mkoani Rukwa ambako tunataarifiwa ya kwamba kijana Jackson Kayoka mwenye umri wa miaka 14, mkazi wa kijiji cha Mtenga wilayani Nkasi mkoani Rukwa amefariki dunia baada ya kuchapwa fimbo na kaka yake Samuel Kayoka mwenye umri wa miaka 16 wakati wakicheza mchezo ya kuchapana fimbo. Inasemekana ya kuwa wakati watoto hao walipokuwa wakicheza kwa kuchapana fimbo, marehemu alipigwa fimbo sehemu za kichwani na kudondoka chini kisha kupoteza fahamu. Sasa taarifa kutokea kwa kamanda wa jeshi la polisi mkoani Rukwa, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Shedrack Masija inaeleza kuwa mtoto Samuel Kayoka ambaye ni kaka wa marehemu anashikiliwa na kuhusika kwa mauaji hayo. Marehemu alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika zahanati ya kijiji cha Mtenga muda mfupi baada ya tukio hilo kujitokeza.
Tano za faida.
Tano za faida.
Na huko nchini Kenya, Rais William Ruto amesema kuwa watu ambao wanaharibu biashara za watu wengine wapigwe risasi mguuni na kisha wapelekwe mahakamani. Hatua hii inachukuliwa na baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa kama ni sehemu ya ghadhabu ambayo Rais Ruto amekutwa nayo kutokana na kile ambacho kinaelezwa baadhi ya waandamanaji kubomoa maduka na kuchukua mali za maduka, kitu ambacho akileti picha nzuri na sio salama sana kwa uchumi wa taifa la Kenya pamoja na mtu mmoja mmoja.
Tano za faida.
Tano za faida.
Katika taarifa za kimichezo leo kwenye Tano za Faida, katika mchezo wa kusisimua jana uliopigwa kati ya Chelsea na Fluminense, kijana mahili kabisa Joao Pedro aling'ara kwa kiwango cha juu kwa kufunga magoli mawili muhimu yaliyowezesha Chelsea kutinga hatua ya fainali katika michuano ya klabu bingwa dunia. Chelsea walionekana kucheza kwa nidhamu kubwa, lakini ilikuwa ni siku nzuri kazini kwa kijana Joao Pedro ambaye kimsingi kwa namna moja ama nyingine ni kijana ambaye pia amelelewa katika klabu ambayo ameifunga, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini hakushangilia magoli yote mawili aliyofunga siku ya jana. Ukweli ni kwamba ama kushangilia kwa sababu klabu ya Fluminense nchini Brazil ndio klabu ambayo imemlea kwa kiasi kikubwa Joao Pedro.
Kapombe anazungusha kule nzuri kabisa. Wow, ni Henock Inonga.
Katika hatua nyingine, tetesi za usajili nchini Tanzania zikiwa zinaendelea katika klabu mbalimbali, huku Azam FC wakiwa tayari wamekamilisha na kumtambulisha usajili wa golikipa wa timu ya taifa na klabu ya Simba na klabu ya Azam pia zamani, kwa sababu alianzia hapo. Aishi Salum Manula amesaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya Azam ya muda wa miaka 3. Atakuwepo hapo katika viunga vya Azam FC. Baadhi ya wachambuzi wa michezo wanaitafsiri hatua hii kama ni sehemu ya Aishi Manula kurejea nyumbani, kwani makuzi yake ya kisoka yalianzia hapo katika klabu ya Azam FC na baadaye kutimkia Simba Sports Club ambako pia alicheza kwa mafanikio makubwa sana mpaka anaondoka klabuni hapo.
Tano za faida.
Tano za faida.
Hofu inaendelea kutanda kwa baadhi ya watu waliotoa shuhuda mbalimbali za kukutwa na mashtaka ama tuhuma za P-Diddy kwa kile ambacho kinaelezwa kwamba inawezekana akashinda kesi na akawa huru. Sasa hofu imeendelea kutanda kwa baadhi ya watu ambao walitoa ushahidi, na hii ni kwa sababu ya kuwa na hofu ya kisasi. Wanahofia inawezekana Diddy atakapotoka basi atalipa kisasi kwa wale ambao Walitoa ushahidi na vitu kama hivyo, lakini hofu inazidi kuongezeka kwa sababu pia ushawishi wa mtaani pamoja na kimtandao ambao Diddy anao. Utakumbuka Diddy ana ushawishi mkubwa sana ndani na nje ya Marekani na duniani kote. Amekuwa ni msanii, ni moja kati ya wasanii ambao wana nguvu kubwa sana ya kiushawishi. Lakini hofu hii inaelezwa kuwa walishawahi kutishiwa maisha. So kitendo cha Diddy kuachiwa huru pia wanaendelea kuhofia kwa sababu je, yale ambayo yalitokea awali, kutishiwa maisha kabla ya kuthibitisha vitendo hivyo ambavyo wanadai walifanyiwa, haitalipwa kisasi baada ya Diddy kutoka. Yote na yote, endelea kubaki na sisi kwa ajili ya kufahamu zaidi undani wa taarifa hizi. Jina langu naitwa Bertram Chopa na hizi ni Tano za Faida.